Kuna muda akili huwa inakuwa kama imepotea, haifanyi kazi na watu wanamsema hivyo, lakini kuna muda huwa anatema fakti sana. Kuna muda huwezi kumuelewa, lakini kuna kipindi utamuappreciate kutokana na kile anachokifanya. Kuna muda unaweza ukamdharau, lakini kuna wakati unaweza ukampa heshima yake kutokana na ukweli kwamba huwa anamaanisha anachokisema. Huyu si mwingine ni Mwijaku DC wa Insta. Leo amekuja na jambo zito kuhusiana na ndoa yake. Sijui kwa nini ameamua kushare jambo hili leo, labda kwa sababu watu wana throw back the sad day. Moja kati ya kitu ambacho labda ndo imemfanya aonyeshe hiki. Leo ni TBT, Throwback Thursday, kitu ambacho wengi huwa wanaonyesha baadhi ya mambo ambayo wamewahi kuyafanya, mambo katika historia. Na yeye leo aliweka video siku ya ndoa yake na mke wake, maneno aliyoyaongea mke wake, maneno ambayo aliyazungumza MC aliyokuwa naye, huku yeye mwenyewe Mwijaku akijivunia hicho kilichotokea. Sasa alichokiandika ndicho ambacho kimekuja kuacha midomo wazi watu wengi. Ameandika nini? Twende sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Hivi unajua thamani ya moyo wewe? Mwijaku leo ametujuza thamani ya moyo. Ameandika hivi: TBT, Throwback Thursday. Mwanaume anatakiwa kuwa na ubongo wenye macho kujua wazo linakokwenda na masikio yenye mzani wa kupima kila kauli na moyo wenye utulivu kuweza kuwa na subra katika uwekezaji wa mapenzi. Mtandao wa www.fortune.com unaonyesha thamani ya bei ya viungo vya mwanadamu. Moyo una thamani ya dola za Kimarekani milioni 1.4. Hizi ni sawa na bilioni 3 241 62 369.86. Kwa hiyo unapopenda mtu kwa moyo wako wote, jua umewekeza sawa na kiasi cha pesa za Kitanzania shilingi bilioni 3 248 na 241 milioni, yani bilioni 3 na milioni 241 62 369.86. Returns ya uwekezaji wako itakuwa furaha, amani na vicheko. Ukimpenda mtu hutakiwi kuoa hata kutoa hata shilingi moja. Ukiona unampenda mtu halafu anaomba pesa kuanzia vocha, kusuka, nguo, vunja mkataba wa uwekezaji wa upendo wa bilioni 3, anza kujipenda mwenyewe. Baadhi ya wanawake siku hizi ama degree, lakini anaomba pesa za kufanyiwa birthday party, kwenda out na hata ajira wala wazo la biashara hana. Na hana ajira, kumradhi, na hana ajira wala hata wazo la biashara hana. Mwanamke wa aina hii liability, hafai kwenye maisha wala ndoa, sababu ana mbegu ya kuharibu kizazi. Ukiona mwanamke haombi pesa kisha anakupenda, anakuheshimu, jua huyo ni asset. Mpe mtaji, kuwa mwekezaji mzuri kwake, sababu mwanamke bora huwa na mume bora. Mwanamke wa namna hii ndio wajenzi wa familia wanaoendeleza vizazi. Kuhonga ni udhaifu na kumhudumia mwenza wako ni jukumu lako. Kuna tofauti kubwa kati ya kuhonga na kuhudumia. Mwanamke bora haombi pesa hata siku moja. Akamtagi mke wake pale Alisha ambaye huyu ni boss lady ambaye yeye anajivunia Mwijaku muda wote na anasema ni moja kati ya wanawake ambao atawathamini na kuwapenda muda wote. Kwa nini Mwijaku ameamua kuja na ujumbe huu leo? Kwa nini ameamua kumsifia mke wake? Ilikuwaje siku ya hiyo ndoa yao? Ni kitu gani ambacho kilizungumzwa? Ngoja nikusogezee karibu moja kati ya hiyo video ambayo yeye mwenyewe Mwijaku ameishare akionyesha namna ambavyo anajivunia, anafurahia na anaenjoy kuwa katika mahusiano na mwanamke huyo. Mwijaku ameshare video hii hapa, hebu isikie.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Unahisi Mwijaku ndio chaguo lako rasmi?
Ndio.
Unategemea wakufa na kuzikana?
Amina, Mungu aliwezeshe.
Basi sisi tunawaombea kila la heri. Unamwambia nini Mwijaku?
Nampenda sana, anajua hilo, nampenda sana.
Hata yeye anakupenda, ndio maana amekuoa.
Amina sana.
Basi tunawatakia kila la heri. Kama una salamu zozote, una jambo lolote unataka kusema, nafasi ni yako.
Napenda kumshukuru mume wangu kwa kunichagua, nasema asante. Mungu alete tuweze tufike mbali, tuone wajukuu. Hivyo tu yani.
Basi nashukuru sana wapenzi watazamaji wa
Yes, hiyo ni sehemu ya sauti ya mke wake Mwijaku ambaye alithibitisha hilo, na ndo kitu ambacho kimempa kiburi Mwijaku leo kuandika mambo yote hayo. Ni mara nyingi amekuwa akimsifia mke wake, na hapa kuna moja ya video ambayo alimrekodi mke wake akimpatia zawadi ya simu mfanyakazi wao Matias, ingawa sometimes imeshakuwa tayari ni kama comedy tayari hii familia, mambo wanayoyafanya ni kucheka na ishuka hivyo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Mwijaku anajivunia ni kufurahia familia yake, maisha ambayo amekuwa akiendelea, vituko vya hapa na pale, huku pia juzi tu hapa aliweka ujumbe kwamba amepeleka wazo rasmi la kumwombea msamaha bwana Diamond Platnumz amrudie Zari kwa sababu atapotea. Nadhani kuna jambo limemkuta, hiyo video akawa ameiondoa, I mean hiyo post akawa ameifuta kwamba Zari ikiwezekana amrudie bwana Mwambino anamuita hivyo Diamond Platnumz, kwamba anazidi kupotea kwa sababu alivyokuwepo Zari kulikuwa na moja kati ya alikuwa ni moja kati ya vijana ambao kiuhalisia walikuwa wanajitambua, wanajielewa, wanajiheshimu na wako very focused. So yeye binafsi anasema kwa namna moja ama nyingine anaendelea kuwa na maombi kwa upande wake kumwomba Zari ikiwezekana amrejee bwana Diamond Platnumz ili maisha mengine yaendelee. Sasa swali ni je, Zari amereact au ni Diamond Platnumz amereact? Maana ile post ameshaiondoa, na tunafahamu kabisa kwamba Zari ana mahusiano yake saizi, Diamond Platnumz bado ndo ile tia maji tia maji, hatuelewi Zuchu yupo au hayupo, maana mambo bado hayaeleweki, lakini kiuhalisia tayari kwa upande wake yeye alitoa la kwake la moyoni, alizungumza kile alichotaka kukizungumza, aliweka wazi jambo ambalo alitaka kuliweka wazi. So mengine hayo tunawaachia wahusika na wao ndio watakaoamua zaidi. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? By the way, hongera Mwijaku, unafurahia ndoa yako, kitu ambacho of course kila mtu anatamani. Hakuna ambaye hapendi kuwa na furaha kwenye ndoa, ingawa kuna mambo ambayo wanavumiliana, wao wanajua wanavumiliana kwa namna gani, ni mambo gani ambayo yanatokea ndani yao, lakini kwa upande wake yeye acha aendelee kufurahia maisha yake, na huyo ndiyo Mwijaku halisi sasa, ndiye DC Mwijaku mwenyewe, kwa sababu kinachomjia ndicho anachokizungumza. Vipi wewe, maoni yako? Nimenoti baadhi ya vitu hapa ndani kwamba kabla hujawekeza upendo kwa mtu yoyote, ujue kabisa kwamba moyo wako una thamani kubwa sana ya zaidi ya mabilioni ya pesa. Lakini pia kabla mwanamke hajakuomba pesa, ujue ni mtu wa namna gani, mwanamke halali ama mwanamke wa ndoa haombi pesa. Maoni yako ni muhimu zaidi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.